Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.
Basi karibu mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Kiki Media popote pale ulipo, na tunaendelea kupata mambo kadha wa kadha yanayojiri duniani na malimwengu kwa ujumla. Basi kali kuliko zote ni kwamba jamaa mmoja bwana huko India, du, usikwambie huko mambo ya Punjabi wapi Bombay huko New Delhi na kadhalika. Basi hapa kuna kali mwamba mmoja mbaba mwenye umri wa miaka 50. Tunafahamu kwamba katika janga hili la corona kuna mambo mengi yanatokea na mambo kadha wa kadha. Wengine wanasema lazima tujikinge, wengine wanasema tunachoma chanjo, wengine wanasema chanjo hatuchomi, kila mtu na mapokeo yake. Sasa basi huko India bana, kuna mwamba mmoja wa kuitwa nani vile alibambwa anakula nyoka mbichi. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 50 ambaye alijulikana kwa jina la Vadi Velu, ambaye ni mpagazi katika mashamba ya Perumapalti, ambapo akasema kwamba kwa mujibu wa imani yake kwamba nyoka huyo alikuwa anamtafuna mbichi mbichi, pata picha, unampiga nyoka mbichi unamfanya kama msosi. Anaamini kwamba kumla nyoka yule kutasababisha corona isiweze kumdhuru ama kumuathiri kwa mujibu wa alivyokuwa anaamini huyo brother. Ikumbuke kwamba katika nchi ya India kuna tamaduni nyingi sana na wanaabudu miungu mingi sana, na pia tunaelewa kwamba kuna baadhi ya makabila ama imani katika nchi ya India wanaamini pia ng'ombe ni mungu wao, kwa hivyo hawali nyama hawa binadamu kwa sababu wanaamini ng'ombe ni mungu wao. Sasa basi, kinyume sasa na hii ya huyu mwamba, anasema kwamba inasemekana kwamba huyu bwana alimtafuna nyoka kwa kusema kwamba ni kielezo cha kuweza kupambana na corona. Kumbuka kwamba India ni moja ya nchi ambazo zimepigwa sana janga la corona kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na mataifa mengine ya huko nchi za mbali hapa duniani. Sasa kilitokea nini baada ya kumtafuna nyoka huyo? Lakini maajabu haya Mungu aliumba dunia hii, sijui kwa wao India wanaamini vipi, lakini hakuweza kupata madhara yoyote. Kwa sababu gani? Ilikuja kubainika kwamba aliweza kumtafuna, lakini hakuweza kutafuna vile vifuko vyenye kuweka sumu kali ya huyo nyoka. Lakini baadaye uchunguzi unasema kwamba nyoka yule alijulikana kama common krait kitaalamu. Nyoka, jamii ya nyoka wenye sumu kali. Umeona? Hapo inasemekana kwamba jamaa alikuwa amelewa na wakati anakula huyo nyoka alikuwa yuko tungi mbaya. Sasa hata kama alikuwa tungi, iliwezekana vipi yeye akawa hakuweza kula nyoka huyo sumu na yani hakuweza kumtafuna nyoka huyo na kuweza kudhurika na sumu yake. Naam, hayo ndio malimwengu. Basi huyo ni jamaa ambaye alitafuna nyoka kutoka nchini India wakati watu wanahangaika na chanjo na kadhalika. Yeye akasema usinitanie wewe, akalewa, akapiga mtungi wa maana na akaamua kujisevia nyoka. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa kwetu hapa kupiga nyungu, basi naye akaamua basi ajisevie nyoka huyo, lakini nashukuru Mungu kwamba haikueleweka kama ilimdhuru, lakini inasemekana kwamba hakudhurika. Kwa hivyo ndio hivyo, kila mtu ana imani yake kutokana na hili janga lilivyokuja ama lilivyomkuta. Naam, sina mengi ya ziada, lakini kilichotokea baadaye unajua nini? Akapigwa faini ya rupia 7,000 na watu wa idara ya wanyamapori na misitu, kisa alijirekodi video akifanya hicho kitu, na au kuna video ilirekodiwa akifanya hicho kitu, na hivyo ilisababisha wanasema disturbance ama hali fulani hivi ya kuogofya kwa raia. Kwa hiyo akapigwa rupia 7,000, unaona, kwa fedha ya Kihindi. Kwa hiyo fedha ya Kihindi inaitwa rupia. Kwa hiyo akapigwa faini iwe fundisho kwa wengine. Naam, ulikuwa nami msimulizi wako Mwana Lile, anasema endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media. Asante kwa kunisikiza, endelea kuwa nasi kupata habari mbalimbali na vituko hapa duniani. Ndio, asante.
Angalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.